Hatua nyingine. Ipokee hiyo hatua nyingine mpya katika jina la Yesu. Sijasikia watu nasema ipokee hatua mpya nyingine katika jina la Yesu Kristo. Bado sijasikia watoto wa mama, wa dada, wa baba wakisema. Nasema uipokee hatua mpya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu piga kelele kwa nguvu zako zote useme amen. Shangilia kwa makofi ya shangwe na vigelegele mbele za Bwana Yesu Mfalme. Na unaposhangilia ukae ukijua, unaposhangilia mbingu za mbingu zinafunguka, na kama kulikuwa na tatizo mahali linaondoka. Kama ulikuwa na kichomi kinafyatuka chenyewe bila hata kuambiwa, hata nikiwa sijakemea, ninataka nisikie mtu akishangilia. Sasa mbona mnaniangalia tena? Hebu piga kelele ushangilie kwa Bwana, hali ukijua ya kuwa unaposhangilia Bwana anahudumia watoto wako. Wale waliokuwa wamepotezwa na shetani wanarudi. Sema katika jina la Yesu, amen. Amen. Jioni ya leo nataka kuzungumza juu ya kalenda ya mbinguni. Jioni ya leo nataka kuzungumza juu ya kalenda ya mbinguni. Shike mkono jirani yako ili alikalili somo kalenda ya mbinguni. Tusome Biblia ili nikufundishe kalenda ya mbinguni, kwa sababu usipoijua kalenda ya mbinguni, wakati ukifika wa Yesu kuwachukua watoto wake, wewe utabaki, kwa sababu kalenda ya mbinguni huijui. Kalenda ya mbinguni huijui. Ndugu zangu, ni muhimu sana kujua mambo yaliyo mengi yanayoweza kutusaidia. Kalenda huwa ni ratiba. Kalenda huwa ni ratiba yenye mtiririko wa matukio mbalimbali. Hiyo ni kalenda. Duniani hapa kuna kalenda za mwaka ambazo huwa tunazitumia kujua tarehe fulani tutasherehekea Pasaka, tarehe fulani tutasherehekea sikukuu ya Pentekoste, tarehe fulani tutasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tarehe fulani tutasherehekea hivi na vile. Ziko kalenda kwa mambo ya duniani. Kuna tarehe za kusherehekea muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna kusherehekea ratiba mbalimbali za kiserikali ambazo ziko kwenye kalenda. Kadhalika Yesu naye hakuacha atuache gizani tusijue juu ya kalenda ya mbinguni. Ametuwekea wazi kabisa kwenye neno la Mungu ili tukae tukijua kwenye ratiba yake, yani ratiba ya mbinguni ikoje. Ametuwekea wazi tukae tukijua, kwa kuwa anajua kabisa kuwa tunaishi kwa muda fulani, kipindi fulani tunaishi, alafu kipindi fulani hatupo. Kwa hiyo ametumia sababu hiyo kututengenezea kalenda mbinguni. Kalenda hiyo pia hakutuacha sasa tusifahamu. Ameiweka wazi kwetu ili tuifahamu. Mtu anayenifuatilia anaweza kaitikia amina. Na kama unajisikia kuifahamu leo, itikia tena kwa nguvu amen. Tusome Biblia katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura yake ya 3, nianzie mstari wake wa 8 hapo, halafu utaiona kalenda, nitaifafanua vizuri kalenda ya mbinguni. Jioni ya leo ninajisikia uelewe vitu. Unajua mimi huwa ni mwalimu, ni mwalimu pia wa neno la Mungu. Ninajisikia jioni ya leo nikufafanulie vitu hapa, ukielewa tu tayari umefanikiwa. Biblia inasema katika waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Lakini katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Sema tena kwa nguvu, amen. Jehova Rafa, Mungu uponyaye. Jehova Yire, Jehova Adonai, Jehova Elgibo, Huyu baba aliyefungwa katika hali ya kutokufahamu, akili ifunguke, ninaiamuru ifunguke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyu mtoto aliyefungwa afunguke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kila nafsi aliyeko katika viwanja hivi na aliyeko mbali na viwanja hivi akafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, ninaomba neema ya kufungua watu hawa. Wengine wamefungwa katika gereza la shetani lisilo la kawaida, ili shetani aendelee kuwatesa siku zote. Lakini mimi ni wakala wako, wakala wako, mjumbe kutoka mbinguni. Umenileta kwa alama tarehe ya leo, ili watoto wako kwa njia ya sauti inayokuwakilisha duniani leo inapotamka kufunguliwa na watu wafunguliwe, nami ninafungua kwa jina la Yesu. Piga kelele useme amen. Amen. Kalenda ya mbinguni iliyo na mtiririko mzuri juu ya maisha ya mwanadamu, lakini pia iliyo na mtiririko mzuri juu ya ratiba ya Mungu mwenyewe ile iliyoko mbinguni. Kalenda ya mbinguni inazielezea nyakati. Kalenda ya mbinguni inaonyesha kwa uwazi kwamba nyakati tofauti tofauti zipo, nyakati tofauti tofauti zisizofanana zipo. Kuna wakati wa mtu kuzaliwa, kuna wakati wa mtu kufa na kuondoka duniani, kuna wakati wa Yesu kurudi kuchukua kanisa lake. Ziko taarifa na mambo mengi yaliyoainishwa katika kalenda ya mbinguni. Hata hivyo, Mungu hajaacha kutufunulia kwa neno lake katika waraka wa pili wa Petro ya kwamba yeye kwenye kalenda yake siku moja ni kama miaka 1000. Kama unanielewa kwa ushujaa wa Bwana Yesu, piga kelele useme amina. Maana yeye siku moja kwake ni miaka 1000. Hakuna kalenda ya design hii. Siku moja yeye kwake, wewe kwako ni miaka 1000. Vizazi na vizazi na vizazi na vizazi vitakuwa vimeondoka. Mshangilie Yesu kwa kalenda yake, piga kelele kwa nguvu zako zote. Piga kelele kwa nguvu zako zote useme Yesu asante. Sikiliza, Biblia inaeleza